Lakini wako watu hapa ni madalali. Eh? Sio hapa, nasema kwenye mchakato huu. Kuna wale watu madalali wa uchaguzi. Yeye ametengeneza upepo kwamba mtu yoyote anayetaka kugombea nafasi hiyo lazima aonwe yeye. Na anawapambe. Wakisikia tu unataka kuchukua fomu mahala, wanasema jambo hili hutaliweza, lazima umuone fulani. Na muda wa kumpata ni jioni baada ya magharibi, ndio anakuwa barazani katulia. Tutakupeleka. Ukifika umejipangaje bwana? Maanake kamati ya siasa yote iko hapa. Nitazungumza nao, nimeshaanza. Ambia usifanye hilo kosa, kwa sababu ukienda tu mwenyewe umekwisha. Lazima upite kwangu. Tutakuelekeza, tutakupa utaratibu, tutakupa mbinu. Tuachie hilo jambo. Sasa mjihadhari na hao madalali. Na wengine mbunge anaweza kuwa anafanya kazi zake bungeni kule, ana maswali ya kuuliza. Kazi yao wanampigia simu. Mbunge, kata hizi tatu upepo umebadilika. Jamaa ameingia anatoa 30 30 kila kichwa. Kweli mimi nakwambia upepo umebadilika. Hali ngumu. Basi mimi nilikuwa nataka kuchangia huku au nije? Ambia ukija ndio utaharibu. Wewe endelea. Kama una 450,000 5 hapo, hebu tuma kwenye namba hii ili tukasawazishe upepo. CCM oye! Mbunge hana namna. Make jimbo naye anashapata pressure. Anashindwa kuchangia hoja za maendeleo kwa sababu hapa katikati mpambe amemwambia upepo umechafuka kwenye kata tatu. Na hizo kata ndio kata ngumu kweli kweli, anamwambia. Diwani anapeleka hoja yake kwenye kamati ya fedha kule na kwenye halmashauri, wanamwambia bwana, jamaa kaingia jana usiku, hali imebadilika, tunafanyaje sasa baba? Wewe hivi una hata 200,000 hapo za haraka haraka kweli? Hao madalali muwe nao makini, watatugombanisha, watatufitini, watatuchonganisha, na mwisho wa siku watawapotezea utulivu viongozi wetu kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. CCM haina mfumo wa kuwa na madalali katika kugombea. Ukitaka kugombea kachukue fomu kwenye ofisi ya chama. Huna sababu ya kuwa na dalali. CCM oye! Haya ni muhimu sana kwa sababu tukipata viongozi na wagombea wazuri tutawauza kwa urahisi, wananchi watawapigia kura na wananchi watasema Chama cha Mapinduzi kimeonyesha uongozi katika jambo hili. Na uchaguzi wa serikali za mtaa ndio msingi wa uchaguzi mkuu. Na madiwani, naomba mchape kazi, muda ndio huu. Chama hakitambeba mtu ambaye hakujibeba. Chama hakitambeba mtu ambaye anajisemea mwenyewe tu. Hakisemei chama, hamsemei mbunge wa CCM wala hamsemei rais wa CCM. Huchaguliwi wewe kwa sababu ni bingwa wa fitna, au wewe ni bingwa wa kumsema vibaya mwenzio, au wewe ni bingwa wa kujisemea wewe mwenyewe tu. Tunachaguliwa kwa sababu ya kazi tuliyofanya na matumaini tunayowapa wananchi juu ya kazi ambazo tutazifanya wakati unaokuja. Tupeleke wagombea wanaokubalika, wagombea wenye sifa, wagombea wanaojua uongozi, wagombea ambao wanaweza kuishi na watu vizuri na wakawahudumia watu vizuri. Na kama mnawajua wana sifa, nendeni mkawashawishi, muda ukifika wakachukue fomu.